4. Kwa msingi huo, zifuatazo sasa ni hasara zilizobainika kwenye mkataba na tumeziweka, Mheshimiwa Spika, katika makundi matatu ya hasara kama ifuatavyo. Hasara zinazotokana na hatua za awali za kutoa leseni. Mara baada ya sheria ya madini kupitishwa na Bunge mwezi Aprili mwaka 2010 na utekelezaji wa leseni zote mpya na zilizokuwepo za uchimbaji wa madini ya vito nchini zilipaswa kumilikiwa na Watanzania kama nilivyosema kwa 100% au kwa ubia wa 50% kwa 50. Wakati masharti hayo yanapitishwa, kitalu C kinachohusu uchimbaji wa madini ya vito aina ya Tanzanite kilichoko Mererani mkoani wa Manyara kilikuwa kinamilikiwa kwa 100% na kampuni ya Tanzanite One Mining Limited TML, ambayo ni kampuni ya kigeni. Licha ya masharti hayo ya sheria, wizara chini ya waziri mwenye dhamana ya madini Mheshimiwa William Ngeleja aliyekuwa waziri wa nishati na madini wakati huo, kabla ya kupitishwa kwa sheria hiyo, aliiacha kampuni hiyo ikaendelea kufanya kazi ya uchimbaji wa kitalu hicho kwa kipindi chote hadi ilivyofika Juni 2013 ndipo leseni mpya ilitolewa. Kwa msingi huo, hasara zilizotokana na hatua za awali za kutoa leseni, na hizi hasara Mheshimiwa Spika tumezikokotoa kutokana na taarifa za TRA, kutokana na taarifa za TMA, kutokana na taarifa nyingine tulizozipata. Jumla ya hasara ambayo ilipatikana kutokana na kuchelewesha kugawa ubia huu ni jumla ya shilingi bilioni 37 ambayo ni hasara ya ucheleweshaji. Pili, aliyekuwa waziri mwenye dhamana ya madini Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo alitoa leseni ya uchimbaji wa ubia bila kushauriana na bodi ya ushauri, kinyume cha kifungu cha 8(4) cha sheria ya madini. Na hapa wakati tunajaribu kuhojiana na kamishna wa madini, Mheshimiwa Spika, hii leseni wakati inatolewa utaona mazingira ya uharaka ambao hauelezeki. Hauelezeki. Ilikuwa jambo ambalo hakuna vikao vilivyokuwa vinakaa, ni watu wanaandika madokezo, leseni inatoka. Hakuna kikao chochote kilichokaa cha ushauri wa bodi ya madini, na matokeo yake leseni hii ikatolewa kimakosa, na makosa haya ambayo yamo tutakuja kuyaeleza hapo chini. Kosa la kwanza, Mheshimiwa Spika, leseni iliyotolewa inachanganya kundi la madini ya vito, yani madini ya viwandani, industrial minerals, katika leseni moja na madini ya vito, yani gemstones, kinyume kabisa cha kifungu cha 49 kifungu kidogo cha pili a kikisoma pamoja na vifungu vya 28(1) c na kifungu cha 31 38(1) g kifungu kidogo cha Roman 2 ya sheria ya madini, ambavyo vinataka leseni ya uchimbaji wa madini kutokuchanganywa katika kundi moja la madini. Hii inatoa fursa kubwa ya uchimbaji na utoroshaji mkubwa. Mheshimiwa Spika, wakati tunajadiliana na mashahidi, kulikuwa na ubishani mkubwa ndani ya Wizara ya Nishati na Madini, na idara ya sheria wakati ule walikataa kusaini leseni hii. Wakasema sisi hatuwezi kuchanganya kwa sababu tutakuwa tunakiuka sheria. Lakini bahati mbaya sana tumebahatika kamati kupata dokezo, Mheshimiwa Spika, ambalo linaonyesha kabisa kwamba tunaomba hiyo leseni itolewe tu kwa sababu kuna mashauriano ya ndani. Tukauliza mashauriano ya ndani ni yepi? Afisa kutoka Wizara ya Nishati na Madini akasema, waheshimiwa wajumbe, mashauriano ya ndani ilikuwa busara za viongozi. Sasa hili tunaliacha, busara hizi zilitumika zikatoa leseni ambayo imechanganya madini tofauti tofauti. Na hili Mheshimiwa Naibu Spika, gharama yake ni moja tu. Katika leseni Mheshimiwa Spika, katika leseni 735 zilizotolewa Mererani, ni leseni hii moja tu yenye upendeleo wa kipekee iliyochanganyiwa. Wengine wote ambao ni Watanzania, sheria ilifuata utaratibu wake sawa sawa, isipokuwa kwa mwekezaji hapa jicho moja likafumbwa na nafuu ikatolewa kwa namna hii. Mheshimiwa Spika, kosa la pili ni eneo, ukubwa wa eneo. Madini ya vito yanaelekezwa na kanuni kutolewa kwenye eneo lisilozidi square kilomita 1. Lakini leseni hii Mheshimiwa Spika imetolewa kwenye ukubwa wa eneo la kilomita square 7.6, sawa na leseni 8 ambazo zilitolewa kwa mtu mmoja. Na hili tumejaribu kuchukua sample, tukaitisha leseni zote baadhi tulizoweza kuzipata karibu kama leseni 100. Tuangalie, je, hili kosa lililofanyika kwenye kitalu C limefanyika kwenye leseni nyingine? Mheshimiwa Spika, naomba kukupa taarifa kwamba katika leseni zote tulizozikusanya zote hakuna hata moja inayozidi square kilomita 1. Pili, hasara zinazotokana na maudhui ya mkataba. Mazingira ya awali ya utoaji wa leseni na maandalizi ya mkataba yanaonyesha kuwa serikali kupitia STAMICO haikujipanga kabisa kuingia katika ubia wa faida. Hoja hii Inadhihirishwa na STAMICO kuingia katika mkataba bila kufanya upekuzi wa kina kwa mbia anayeingia nayo mkataba, yani due diligence, na upekuzi yakinifu, yani feasibility study kwa mradi wa mbia mwenza. Aidha, STAMICO iliingia kwenye ubia bila kuwa na andiko lolote la mradi, business plan, ambalo lingewezesha kubaini matarajio ya kupata faida au hasara kwenye ubia huu. Mheshimiwa Spika, ili STAMICO wakati anaingia kwenye ubia huu ni kama tu mtu ambaye alikuwa anaenda kwa mguu, anaenda Morogoro, ameshafika pale mbele panaitwa Chalinze, akakutana na mtu ana gari, lakini yeye huyo mtu anarudi Dodoma. Kwa sababu ana hamu ya lifti, akaamua kupanda hiyo gari ya kurudi Dodoma wakati alikuwa anaenda Morogoro. Utaona ni jambo ambalo limefanyika, hakuna kabisa namna yoyote ya utayari wa kuweza kupata faida kama tutakavyoeleza hapa chini. Matokeo ya kuingia kwenye ubia huu, Mheshimiwa Spika, hata baadhi ya maudhui yaliyoainishwa kwenye mkataba huu, STAMICO ilianza kupata hasara from the day go, kuanzia siku ya kwanza. Mkataba unakokotoa faida ya wabia kwa kutumia mfumo unaoitwa net residual profit. Mfumo huu wa ukokotozi unasababisha kampuni ya TML ambaye ni mwendeshaji na mbia kutangaza hasara tangu ubia ulipoanzishwa. Mfumo huu, Mheshimiwa Spika, ni kwamba mnazalisha, mkishakuzalisha mnatoa gharama za uendeshaji, mnapata net profit. Mkishakupata net profit, mwendeshaji tena anarudi kwenye net profit, anatoa gharama nyingine zote anazodhani ameziingia wakati wa uzalishaji. Kwa hiyo kwenye net residual profit, Mheshimiwa Spika, haitatokea hata siku moja STAMICO akapata gawio, kwa sababu fedha zote zinaingia na zinatoka kwa mfumo huu huu ambao ni wa net residual profit. Uthibitisho wa swala hili, Mheshimiwa Spika, unapatikana kwa kuangalia makadirio ya kodi ya mapato, yani corporate tax, iliyofanywa na TRA mwaka 2014 hadi sasa, ambapo TML inadaiwa kodi ya mapato, yani corporate tax, bilioni 11.7. Ikiwa utachukua kodi hii iliyotamkwa kama deni na TRA kama asilimia 30 ya faida, maana yake Mheshimiwa Spika, TML ilipata faida ya bilioni 38.99. Kwa msingi huo, iwapo mkataba huu ungekokotoa faida bila kuzingatia net residual profit, ukakokotoa mgao wa faida kwa kuzingatia net profit, maana yake ni kwamba hii asilimia 30 bilioni 38.99 ingegawanywa kwa mbili, na kwa hiyo STAMICO angestahili kupata bilioni 19.49 kama faida. Lakini kwa sababu mbia ana wajibu tena wa kurudi kwenye kafaida haka, akatoa gharama nyingine ambazo anadhani yeye alizitumia bila mbia mwenza kuzifahamu, bado tumeendelea kupata hasara. Iwapo mfumo huu wa kukokotoa kodi kwa kutumia faida halisi ungetumika, hata deni la dola za Kimarekani milioni 4 ambalo STAMICO anadaiwa hadi sasa lingekuwa limekaribia kumalizika, kwa kuwa asilimia 40 ya faida ambayo STAMICO angeweza kupata ilikuwa ni bilioni 7.8. Bodi ya STAMICO haikuzingatia ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali wa kufanya upembuzi yakinifu, yani due diligence, kabla ya kuingia katika ubia. Msingi wa ukokotoaji wa mtaji uliotajwa kuchangia na STAMICO kutokuzingatia ushauri pia wa mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, kilichotokea hapa baada ya mkataba huu kuwa umeandaliwa, ulipelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya vetting. Tunayo barua ambayo mwanasheria mkuu wa serikali ametoa maeneo ambayo yakaboreshwa kwenye ule mkataba. Lakini kamati inasikitika, Mheshimiwa Spika, katika mashauri yote aliyotoa mwanasheria mkuu wa serikali hayakuzingatiwa, yaliachwa na mkataba ukaendelea kama ilivyokuwa kawaida. Aidha, taarifa ya ukaguzi maalum wa mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG ya Oktoba 2016 inaonyesha kuwa kutokana na STAMICO kutokuzingatia ushauri huo wa mwanasheria mkuu wa serikali ilikosa msingi wa majadiliano, na hivyo kampuni ya TML kutumia fursa hiyo kueleza kuwa gharama walioingia kwenye kuwekeza mgodi huo na thamani zilizokuwepo ni dola za Kimarekani milioni 23,721,868.2. Gharama hizi, Mheshimiwa Spika, zimetajwa tu na mbia na STAMICO akazipokea, wala hakuna mtu mwingine aliyeweza kuhakiki. Gharama hiyo, Mheshimiwa Spika, sio halisi kwa kuwa thamani ya mali ya uwekezaji huo ulikuwa umeshashuka, maana mgodi huo ulikuwa umeshafanya kazi muda mrefu. Ukiangalia depreciation kwa dola za Marekani milioni 11 milioni 11 220,873.02 ambayo thamani yake halisi net book value ni dola za Marekani milioni 12 tu, dola za Kimarekani milioni 12 milioni 327,254.94 badala ya hizo zilizotajwa milioni 23. Hivyo kwa kutokuzingatia kuwa asilimia 50, kwa kuzingatia asilimia 50 ya ubia kati ya STAMICO, msingi wa majadiliano ulipaswa kuwa dola za Marekani 6 tu. Kwa sababu naenda kwenye mjadala, investment capital ni dola milioni 12. Sasa gharama ambayo mnatakiwa kujadili ni dola za Kimarekani milioni 6 peke yake na sio dola milioni 12 kama ambavyo imeeleza. Hivyo mkataba huu umeendelea kutambua kuwa mali zote zilizokuwepo kwenye mgodi kabla ya ubia kuwa ni mali za TML pekee, licha ya kwamba STAMICO anawajibika kulipa dola za Kimarekani milioni 4. Mheshimiwa Spika, kwenye mkataba wamekubaliana kwamba STAMICO ili aweze kuingia kwenye ubia lazima alipe kitu kinachoitwa deferred consideration. Hii deferred consideration ikawekwa kuwa dola milioni 4. Dola milioni hii, Mheshimiwa Spika, mwanasheria mkuu wa serikali aliihoji, dola milioni hii CAG aliihoji, lakini bado Mheshimiwa Spika inaendelea kuishi. Na kwa taarifa ya waheshimiwa wajumbe na Watanzania, deni hili liko kwenye vitabu vya STAMICO hadi sasa.